Sema kuna bwana mmoja alipata mtoto uzeeni. Baada kwa hamu mzee amepata mtoto uzeeni, yule mtoto mapema akamwozesha miaka 18 na 20 hivi. Harusi yake alitangaza mji mzima, Zanzibar yote. Lakini katika wakati wa akdu nikah watu wote walifika kutoka sehemu mbalimbali, ila jirani yake hakufika. Huyu bwana hasira alizobeba, yani kumbe mimi natafuta hasidi, yuko hapa, harusi ya mtoto wangu mdogo, sherehe hii kubwa, jirani. Harusi ile ikafanywa, mwisho mwisho mtoto wake katika watoto ule jirani akaja pale kwenye walima, akagusagusa, akaondoka haraka. Sema ona anavyodharau huyu, ilikuwa ni wakushiriki kuanzia. Baada ya harusi ile watu waregeshwa, yule jirani akaja, yule mtoto akaleta kipando, gari au farasi, watu wapande kusaidia kusafirisha watu kuregesha. Akamwambia sitaki, hamkuhudhuria harusi yangu, waniletea ngamia na farasi, nenda nayo. Baada ya magharibi harusi imeisha, msikitini ikatangazwa huyu jirani amefariki. Yule bwana akauliza wale watoto, mbona? Kaambia baba yetu katika saa 4 hivi asubuhi, harusi ni saa 7, aliingia kwenye sakaratul mauti. Akatuhusia, mwenzenu ana harusi ya mtoto wake aliyempata uzeeni, furaha yake ni kubwa sana, naomba msimkatize furaha yake, ficheni mpaka baada ya harusi ndio munizike, ili na yeye awe amemaliza. Unaona watu walivyokuwa na muraatul mashair, wanavolinda hisia za wengine. Na huu ndio Uislamu. Uislamu wakwambia linda hisia ya mwenzako. Sisi hatujali, uko na vijana na pikipiki lake atalitoboa asale zozi lilipiga kelele mtaani, kumbe wewe tuko pamoja. Angalia huyu baba yuwafa, fikiria furaha ya mwenzake, jirani yake. Wewe wapandisha music yako, jirani maskini hawezi kulala sababu wewe. Pana, si Uislamu. Asema msitangaze kifo changu, leo nitafariki kabla ya harusi yake haijaisha. Acheni mpaka amalize, alafu ndio mtangaze kifo ili atimize furaha yake. Nachokusudia kwamba mtoto wa uzeeni ana utamu zaidi, au sio?